Katika mechi ambayo mashabiki wa Young Africans walianza kumsifu kiungo wao Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, ni ile ambayo ilikuwa ni dhidi ya Simba, ambayo kiungo huyo raia wa Rwanda alikuwa amerejea Young Africans. Karibu sana popote pale ulipoungana nami moja kwa moja katika safari ya kukujuza uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yaliyojiri kwenye michezo. Lakini kuhusiana na hili ambalo nimeweza kugusia hapo, nataka kufahamu kuhusiana na alichokizungumza na siri aliyozungumza Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Ungana nami moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, dawati la Dream Sports linao uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari. Niyonzima aliachana na Simba na kurudi nchini kwao alikojiunga na AC Kigali kabla ya mabosi wa Young Africans kumrejesha tena nchini na kumpa mkataba. Hata hivyo, baadhi ya mechi za awali tangu arejea Young Africans, baadhi ya mashabiki walimkebehi hayupo kwenye kiwango bora kama alivyokuwa awali kabla ya kwenda Simba. Usajili uliowaumiza mashabiki hao kwenye mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam msimu huu, Young Africans iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Niyonzima aliupiga mwingi sana na kufanya mashabiki waimbe jina lake kwa mara nyingine tena na kumfanya kuwa mfalme kwa muda mchache pale uwanjani. Huku kicheko cha Niyonzima anasema katika mchezo ule hakupigania kama ambavyo mashabiki wengi waliamini, isipokuwa alicheza akijua maumivu ya mashabiki yanavyokuwa wanapofungwa hasa na Simba. Sitaki kukumbuka sana mechi ile, lakini nakumbuka nilisaidiwa na mambo matatu, anasema Niyonzima. Tuliingia uwanjani bila pressure, tulijiamini, tulijituma, tukajiamini kwamba tutashinda. Kocha alitupa maelekezo ya nini cha kufanya, ndio sababu tulikamata Simba. Hayo anayasema Niyonzima peke yake kwamba hiyo ndio sababu ambayo ilisababisha wakaweza kuikamata Simba. Tukacheza kwa kiwango bora muda wote wa mchezo. Akizungumzia mazoezi binafsi kipindi hiki cha tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, amesema yana changamoto, lakini kila mchezaji anapaswa kuelewa majukumu yake. Hili ni jambo ambalo linakuja ama linaibuka mara baada ya kuweza kuhojiwa ama kuulizwa kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho hakika ni kwamba kinaendelea sasa hivi. Ni virusi vya corona kila kona, hata mtoto mdogo ambaye ameshapata uwezo wa kuzungumza anaigusia na kuifahamu corona. Ukimuuliza kuhusiana na vitakasa mikono, barakoa, wanafahamu vizuri. Na hii imekuwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kutikisa kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo hali halisi ipo, lakini ugonjwa wenyewe ulivyo. Lakini yote kwa yote, kwa baadhi ya wachezaji wameendelea kufanya mazoezi binafsi ambako kila mchezaji anafanya kwa sehemu yake na aina ya mazoezi yake, kitu ambacho huenda pia kikaendelea kuwaweka salama pale ambako ligi itarejea, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitamka kwamba huenda wakajadiliana na uongozi wakafahamu jinsi gani ya kuona mambo ya kuangalia jinsi ya kuweza kuruhusu ligi ikaendelea, lakini pia taratibu na namna ambavyo ligi ikiendelea mambo yatakuwa nini ambacho wenyewe wanafikiri kwamba kifanyike, lakini utaratibu gani pia wanadhani utakuwa sahihi kutokana na hali halisi. Lakini Niyonzima mara baada ya kurejea Tanzania ama kurejea katika ligi kuu Tanzania bara na kujiunga na Young Africans, kulikuwa na maneno mengi sana ya kwamba kiwango chake ni tayari kimekwisha, licha ya kwamba yuko kwenye peak bado anaonekana kutokana na jinsi na namna ambavyo amefanikiwa kuweza kucheza katika michezo mbalimbali, licha ya kwamba kulikuwepo na vipingamizi vya maneno, na hii ni lazima mara zote huwa kuweza kutokea kutokana na mtazamo ya watu, na baadhi ya watu wakadai kwamba hawezi kuwa Niyonzima yule ambaye watu walikuwa wakimfahamu fika, lakini ukweli ni kwamba bado anaonekana kuwemo na kiwango chake kinaonekana bado kiko gado, kwa sababu hata namna ambavyo amecheza kwenye michezo kadhaa, ukiwemo ule mchezo wa watani wa jadi uliopigwa katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, tulishuhudia namna ambavyo alikuwa anafanya control zake, ujanja ujanja mwingi na mengine ambayo yanafahamika kutoka kwenye miguu ya Haruna, na uwezekano mkubwa wa yeye kuendelea kuimarika upo kutokana na jinsi na namna ambavyo amekuwa akipata nafasi katika kikosi cha kwanza chini ya mwalimu Luke Eymael, ambaye ameendelea kumwamini katika kikosi cha kwanza ile first 11, na ameendelea kumpa nafasi.
Kila wakati. Yote kwa yote, tumsikilize kidogo Niyonzima wakati anafafanua ama anaweka bayana kuhusiana na swala hilo, lakini nini ambacho yeye amejipanga kwenye mazoezi haya dhidi ya virusi vya corona na anahakikishaje sasa kwamba hapotei ama hatoki kwenye kile kiwango chake. Kumbukwe pia ameoa mke mwingine, ni kijana wa Kiislamu kwa hii ni Sunna, aliweza kuongeza mke katika idadi ya mke wake mwingine aliyokuwa nayo kwanza. Na alivyokuwa anazungumzia kuhusiana na mazoezi binafsi ya kuhusiana na tofauti na yale ya timu, anasema kuna programu ya kocha anakupangia na anakuwa anasimamia, tofauti na mnapokuwa mnajifua katika mazoezi kwa pamoja, lakini ukijifua mwenyewe kwa 100% haiwi sawa sana. Amesema anaamini katika kikosi cha Young Africans, ligi itakapoendelea watarejea kwa nguvu mpya na kuipeperusha vyema bendera ya klabu hiyo ya Young Africans. Yote kwa yote, kinaga ubaga, huyu hapa Niyonzima akieleza mambo mbalimbali.
Kwanza niseme kwamba programu zangu za mazoezi, of course, na tuna programu ya walimu wetu waliotuachia na wanayozidi kutupa siku zinavyo, yani kila siku niseme hivyo, lakini pia nikaona haina budi niwe nakuja kufanya mazoezi na washikaji zangu, na ni mazoezi ambayo ni mazuri, na ni mazoezi ambayo pia nayo ni ya mpango, kwa sababu tunakuja tunaanza kufanya vitu vya mpira yani, na tunaishia kwa kucheza. Naamini mlikuwepo, mmeona yani tuna enjoy yani kuliko kukaa nyumbani.
Takriban miezi miwili sasa tangu ligi iliposimamishwa, mmekuwa nyumbani tu, na kikubwa watu walikuwa ni kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya virus za corona. Hebu tuambie labda hili janga kwa ujumla tangu limeingia kwako wewe, labda unajikinga vipi, lakini katika hali yako ya kimichezo unafikiri kuna sehemu gani ambapo limekupunguzia kitu fulani?
Ya kwanza kusema kujikinga, of course najikinga kwa sababu mimi sitoki kwangu kama sina kitu ambacho ni muhimu, sina kitu ambacho najua hakiongezi kitu chochote kwa familia yangu au kwa maisha yangu, sitoki nyumbani. Na pia ikilazimika nitoke nyumbani, of course tuna barakoa zipo na vitu kama hivyo na sanitizer kama sehemu ambayo tofauti tofauti ambazo mtu anaenda unajilinda hivyo, lakini pia sifanyi mara kwa mara, yani sitoki nyumbani bila kuwa na kitu ambacho ni muhimu. Lakini pia niseme hili janga sio kwangu tu, naamini kwa kila binadamu yote ambaye yupo duniani na uhai wake, yani kila mtu imemkosti yani kiasi kikubwa sana, kwa sababu naamini tuachilie mbali na pesa na kutafuta maisha na vitu kama hivyo, lakini kuna yani activities ambazo haziwezi kuwepo katika maisha ya kawaida, na unajua mwisho wa siku sisi tunaishi kwa sababu ya mpira, tucheze hizo mechi tupate bonus na vitu kama hivyo, so inakuwa sometimes ni ngumu katika kuendesha maisha kila siku, lakini kwa sababu sio kwa dunia nzima tu, ni kwa dunia nzima, inabidi tukabiliane nalo.
Wakati ligi inasimamishwa, mlikuwa nafasi ya tatu kwa maana ya timu ya Yanga. Sasa kwenye msimamo wa ligi mko nafasi ya tatu, na ingetokea labda kwamba ligi ndio imefutwa au ikitokea ligi ikafutwa, obvious mnaonekana hamtakuwa na nafasi ya kuwakilisha kimataifa. Labda hii hali kwenu nyinyi kwa ujumla kama wachezaji na mtu ambaye umetoka Rwanda kuja kusaka pesa, lakini pamoja na kutaka maendeleo zaidi, uone kama inaweza ikaathiri labda kutocheza kimataifa labda next season?
Yeah, of course. Najua timu kama Yanga ni timu kubwa na ni timu kiukweli haistahili kumaliza miaka miwili haijacheza mashindano ya kimataifa. So of course naamini hakuna maamuzi yani ambayo ni ya moja kwa moja kwamba ligi imefutwa au haijafutwa, lakini ingekuwa ni hivyo, naamini ingekuwa ni kitu kibaya kwetu na kwa wanayanga kwa ujumla. Lakini niseme kwa sababu ligi haijafutwa, bado still tuna nafasi, tunaweza tukacheza tukachukua hiyo FA Cup kwa uwezo wa Mungu. Tunaweza pia hata tukamalizia ligi tukawa kwenye nafasi ya pili, tukaweza kushiriki mashindano ya kimataifa. So kwangu ni mawazo yangu yako hivyo, lakini pia niseme kwa kuifuta ligi mimi sione kama ni jambo jema, kwa sababu tulikuwa bado tunabakiza mechi ambazo watu wakikaa wakazipangilia hata kwa miezi miwili zingeweza kuisha.
Haijaathiri chochote labda mapumziko kwenye kiwango chako?
Ya lazima inaathiri kitu kikubwa, kwa sababu najua mchezaji unaweza ukawa uko vizuri, ndio maana tunakuja kufanya mazoezi hapa. Yaani usipocheza zile changamoto za uwanjani za mechi, match fitness na vitu kama hivyo, lazima unavyoenda kuanza lazima kuna changes ambazo lazima ziwepo.
Sawa, lakini muunganiko wa timu unahisi kwamba kama ikitokea labda sasa ni shirikisho limeamua kurudisha ligi kwamba iendelee, na muda ambao tukiangalia kwamba ligi ilitakiwa iishe nafikiri ni mwezi huu wa tano mwishoni.
Mwezi huu wa tano mwishoni.
Aha, sasa kama itarudishwa obvious kwamba itatoa muda mfupi kwa ajili ya maandalizi, lakini kuanza ligi ili ziishe michezo yote, si ndio? Kwenu nyinyi unafikiri muunganiko wa timu utapatikana mapema kweli na kurudi kupata ile nafasi ambayo mlikuwa mnahitaji?
Ya, sio kwa Yanga tu, yani kwa timu yoyote ambaye ikitokea yani swala kama hilo, siamini kwamba kila timu inaweza ikarudi ikacheza 100%. Lakini kitakachotusaidia ni kwamba walimu wetu tulikuwa tumeanza kuwazoea. Yani niseme mfano kwetu Yanga, yani tushakuwa kuzoea mfumo wa mwalimu, tushaanza kuzoea mwalimu anatakaje, umenielewa? So ni kitu cha wachezaji kujiongeza na kujua tunataka nini na pia kujisacrifice, kwa sababu mwisho wa siku unajua ligi ikiamua kuendelea itabidi kujitolea sana, yani na kuweka moyo sehemu moja, umenielewa? Yani tunatakiwa tusiwaze kitu kingine chochote ili tuweze kucopy faster na kwenda na ligi kwa njia ambayo tunataka kwenda nayo. Kwanza niseme kwamba programu zangu za mazoezi of course na tuna programu ya walimu wetu waliotuachia na wanayozidi kutupa siku zinavyo, yani kila siku niseme hivyo, lakini pia nikaona haina budi niwe nakuja kufanya mazoezi na washikaji zangu, na ni mazoezi ambayo ni mazuri na ni mazoezi ambayo pia nayo ni ya mpango, kwa sababu tunakuja tunaanza kufanya vitu vya mpira yani, na tunaishia kwa kucheza. Naamini mlikuwepo mmeona, yani tuna enjoy yani kuliko kukaa nyumbani.
Takriban miezi miwili sasa tangu ligi iliposimamishwa, mmekuwa nyumbani tu, na kikubwa watu walikuwa ni kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya virus za corona. Hebu tuambie labda hili janga kwa ujumla tangu limeingia kwako wewe, labda unajikinga vipi, lakini katika hali yako ya kimichezo unafikiri kuna sehemu gani ambapo limekupunguzia kitu fulani?
Ya kwanza kusema kujikinga, of course najikinga kwa sababu mimi sitoki kwangu kama sina kitu ambacho ni muhimu, sina kitu ambacho najua hakiongezi kitu chochote kwa familia yangu au kwa maisha yangu, sitoki nyumbani. Na pia ikilazimika nitoke nyumbani, of course tuna barakoa zipo na vitu kama hivyo na sanitizer kama sehemu ambayo tofauti tofauti ambazo mtu anaenda unajilinda hivyo, lakini pia sifanyi mara kwa mara, yani sitoki nyumbani bila kuwa na kitu ambacho ni muhimu.